Uadilifu. Tamani kuishi maisha ya uadilifu, ama unaweza ukaandika Mkristo na maisha ya uadilifu. Mkristo na maisha ya uadilifu. Mkristo na maisha ya uadilifu, ama tamani kuishi maisha ya uadilifu. Kwa nini maisha ya uadilifu? Maisha ya uadilifu yanalipa jamani. Amina. Hebu naomba andika Efeso, nisaidie maiki ikae vizuri kidogo. Andika Efeso sura ya 4 mstari wa 25 mpaka wa 26. Efeso sura ya 4 mstari wa 25 mpaka wa 29. Alafu andika kitabu cha Danieli sura ya 6 mstari wa 3 mpaka wa 6. Kitabu cha Danieli sura ya 6 mstari wa 3 mpaka wa 6. Amina. Hapa tunapoendelea kufundishana, kuna mambo mengine ambayo atakupa Roho Mtakatifu zaidi ya haya nitakayoyaongea. Amina. Mimi nitaongea kwa sehemu, lakini Roho Mtakatifu anaweza akakupanua zaidi na akakupa vitu vizuri vikubwa zaidi kuliko hata ninavyoongea, na utaviandika, utaviweka hapo, vitakusaidia. Sema amina. Naomba aliyepata Efeso 4, mmoja asome Efeso 4 mstari 25 na 29, upande huu mkono wangu wa kushoto, na upande wangu wa kulia atasoma Danieli sura ya 6 mstari wa 3 mpaka wa 6.
Mwibaji asiibe tena, bali afadhali afanye juhudi akitenda kazi iliyo nzuri kwa mikono yake mwenyewe, apate kuwa kitu cha kumgawia mhitaji.
29 mstari wa
Neno lolote lililo ovu lisitoke kinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia.
Danieli sura ya 6 aliyepata mstari wa 3, naomba amina.
Basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wake. Basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu za kumshtaki Danieli kwa habari za mambo ya mfalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake. Ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumshtaki Danieli huyo tusipoipata katika mambo ya sheria ya Mungu wake. Basi wale mawaziri na maamiri wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia hivi: Mfalme Dario, uishi milele. Endelee.
Amina. Kitabu cha Waefeso, hiki kitabu wote tunajua ya kwamba kiliandikwa